Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi binadamu akatupa na akili ya kuweza kutambua mambo, na akatuwekea njia hii na njia hii ya kufundishana yale mambo, lakini akajalia sisi kama wanadamu njia bora zaidi, wayadhribu Allahu al-amthala linnasi, ni kupiga mifano. Hakuna njia nzuri katika kufundishana, katika kufahamishana, katika kuelezana kama kutumia njia ya mifano. Ni haraka kufahamika. Siku moja kuna mwalimu alitaka kuwapa darasa wanafunzi, alitaka kuwapa mafunzo na mafundisho wanafunzi. Akawaambia, fanyeni bidii, kesho muje na mkebe wa plastic ambao kwamba waonesha ndani, ima wa plastic au wa kioo. Alafu nataka wanafunzi wengine waje na tungu wekundu 100. Sisi huita tungu, wengine huita sisimizi, sijui kibarawa huitwaje tungu. Na wengine waje na tungu weusi 100. Akagawanya wale wanafunzi makundi mawili, wafanye bidii, wao watapangana, wewe utachukua wangapi, wewe wangapi, lakini kila mmoja aje na chungu. Grupu mbili hizi, grupu moja chungu 100 wekundu, na grupu moja walete tungu 100 weusi, sisimizi 100 na sisimizi 100. Walipoletwa wale tungu, wakaambiwa haya, watieni kwenye tupa. Wale tungu wakatiwa kwenye tupa, wale weusi wakakaa upande wa weusi na wale wekundu wakaketi upande wa wekundu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Hakuna vita, ni mujuane tu, nyi wa Afrika, nyi si wa Afrika, basi nyi Waarabu, nyi Wahindi, basi hilo tu, msigombane. Na kweli wale tungu weusi wakakaa upande wao na tungu wekundu wakakaa upande wao. Yule mwalimu akawauliza wale wanafunzi, hawa tungu nyi mwaona kwa nini hawa wamejitenga na hawa wamejitenga? Wanafunzi wote wakasema kwa sababu hawa ni fasila moja, yani hii ni familia moja weusi na hii ni familia moja wekundu, kila mmoja amekwenda upande wake. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kila mmoja ajua kwao ni wapi. Na haya matatizo, wengine wataka haki hata si kwao, we katake haki kwenu. Kwa watu watie wenyewe hana haki zao. Mwalimu akautukua ule mkebe akautingisa. Wale tungu weusi wako upande wao na wekundu wako upande wao. Mwalimu akaushika ule mkebe akamwambia, haya angaliani. Akautingisa ule mkebe. Alipoutingisa, usiulize, waate tungu waanze kupigana.
Wakaanza kuuana. Kwa nini? Kwa nini nyinyi mumekuja kwetu? Na kwa nyinyi na hawa waambia na nyinyi kwa nini mmekuja kwetu? Wakapigana, wakauana takriban 99% ya wale tungu. Kwa sababu gani? Wale weusi waitakidi hawe kundu maadui zetu, wamekuja wakatuingilia, na hawa waitakidi hawa maadui zetu, wamekuja wakatuingilia. Malengo na kiswa cha kiswa kama hichi, adui wa uhakika si tungu mwekundu kwa mweusi wala si tungu mweusi kwa mwekundu, ni yule alofanya nini? Alotingiza mkebe. Lakini huyu akamwona huyu ni adui yake, piga yeye, maliza yeye. Ni watu wingi leo waishi maisha haya ya tungu. Mimi sina ugomvi na wewe wala wewe huna ugomvi na mimi, lakini kuna mtingishaji mkebe akaja akazitetesha familia, na mimi na wewe hatutaki kutia akili, mimi ni ndugu, mimi na wewe, mimi ni familia moja, lakini akatoka kidudu mtu huko akatiatia maneno na mima, akaja wewe bwana yule, wewe teka teka naye tu, wewe cheka naye tu, yule si mzuri kwako wewe. Wewe ulikuwa umekaa makini, tungu alikuwa amekaa upande wao hawana vita, na hawa wamekaa upande wao hawana vita. Yule alotikisha mkebe akamfanya huyu amwone huyu ni adui na huyu, na wao wasitie akili kuangalia huu mkebe mbona ulikuwa umetulia, sasa umekuwa wateza, lakini ni tungu. Sasa kuna na binadamu wengi akili zao za tungu. Kwa nini wewe uje uteteshwe na mtu wa nje? Kwa nini wewe ugombanishwe na mtu wa nje? Leo kuna wake wameachwa kwa fitna tu ya fulani na faltani na alani. Hajamsikia mumewe kusema yale, hajamuona mumewe kuyatenda hayo. Kuna waume wamewaacha wake zao kwa fitna ya fulani. We mke wako, we mke wako, we mke wako. Ametikisa mkebe. Watikisaji mikebe ni wengi na tungu ni wengi. Ilikuwa wao waangalie, mbona mimi siku zote nimekaa upande wangu na huyo amekaa upande wake, hatuna vita. Ilitokeaje leo ikasababisha sisi tukagonganishwa? Nani huyu? Huu mkebe ulikuwa umetulia, familia ilikuwa yaishi kwa raha, familia ilikuwa yaishi kwa kustahamiliana, familia yaishi kwa kupendana, familia yaishi kwa kushauriana. Leo amekuja mwenye kutikisa mkebe, katiliwa fitna. Na musitake kuangalia hii imekuja kwa maslahi ya nani. Wajua matatizo mengi zingine huja si kwa kutakia wewe mazuri. Kuna watu Mungu amewajalia yasauna fil ardi fasada. Mwenyezi Mungu katika hii ardhi ameumba watu aina mbili. Kuna watu ni muslihun, kazi yao ni kuleta maslahi tu, kazi yao ni kuleta mazuri tu, kazi yao ni kuleta mema tu. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema kwamba Mungu hawaangamishi watu maadamu kati yao kuna watu ni muslihun, si wao tu ni wema, ule wema mpaka wausambaza. Kuna watu hawajui kusambaza wema, yeye ni mwema lakini hajui kusambaza. La, sio hawa ndo wasababisha ardhi isiangamizwe. Wanaosababisha ardhi isiangamizwe illa wa ahluha muslihun, watu wake ni wenye kusuluhisha, kuleta maslahi. Na Mungu kuna watu amewaumba kazi yao ni kuvunda tu, ni kuharibu, hawajui kutengeneza. Na hakuna kitu rahisi kama kuharibu.
We angalia siku zote zibarua ni wingi kuliko fundi. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya kuharibu rahisi. We angalia siku nyumba ikivunjwa, hujui anayesimamia kuvunja nani. Wakishakuambiwa haya mtaimbo, wataingia vunja. Lakini sasa ataka kujengwa, sasa kuna watu maalumu waje wapime, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya. Nataka mtu hodari. Sababu gani? Kujenga yataka umakinifu, lakini kuvunda rarua tu. Sasa kuna binadamu wengi katika ardhi twaishi ndani ya mikebe na twaishi vizuri, familia nyingi zaishi vizuri, wako ndani ya mkebe kila mmoja. Huyu ni mwanamke ajua kama mimi ni katika familia, mimi ni sister. Huyu mwanamume ajijua katika familia yeye ni nani? Brother. Huyu ni mzazi wa kiume ajijua mimi katika familia nani? Ni baba au ni mume. Na huyu ajua yeye ni mama au ni mke. Lakini kunapotokea wenye kutingisa mkebe, na cha ajabu ni hichi, cha ajabu ni hichi, subhanallah. Angalia shetani alivyokuwa na nguvu. Kila mtu hapa hakosi rafiki, lakini utakuta asli ya urafiki hakuna mtu alioshawishi kwamba bwana mimi nitaka wewe na fulani muwe marafiki. Hakuna. Umejishtukia tu wewe na yeye ni marafiki, umejishtukia tu. Hakuna alokuja akashawishiwa, bwana Mwenyezi Mungu asema kadha kadha kadha, Mtume asema kadha kadha, kwa hiyo kwa mujibu wa hii aya na hadithi, wewe yatakikana uwe rafiki yako ni huyu. Mtu yoyote hapa ukamuuliza kwa nini fulani amekuwa rafiki yako, akwambia rafiki yangu hana tatizo, umeona mtu mzuri. Umeshawishiwa, babako amekwambia fanya urafiki na huyu, mama yako amekwambia, wewe mwenyewe umempenda. Lakini kuteta mpaka tuteteshwe. Kwa nini tuteteshwe? Kwa nini tusifanywe marafiki? Naelewa, elewa, siku zote hakuna aweza kukuchukulia wewe maamuzi. Maamuzi kila mmoja yuachukua. Ni kweli atakuja mtu akushawishi, lakini hatoweza mtu, hakuna aweza kukuchukulia wewe maamuzi. Waarabu wana msemo wasema, hakuna awezao kupanda kwenye mgongo wako mpaka wewe mwenyewe ufanye nini? Uiname. Hawezi mtu. Ukiwa umesimama namna hii, mtu atapandaje kwenye mgongo? Lakini ukiinama ushamwambia haya, panda. Sasa wewe ndio uliochukua maamuzi, kisha wewe utakuja kulaumu, sema sikujua yule ametutetesha. Hakukutetesha yeye, amekutia fitna, na wewe ukachukua maamuzi ya kufanya nini? Ya kugombana. Vitu viwili hivi vielewe vizuri, ukweli wa mambo. Maamuzi, hakuna aweza kukutukulia maamuzi ya furaha. Wakati utaka kufurahika ni wewe mwenyewe, mara ukajiona umeteka tu, umeamua wewe mwenyewe kuteka. Mwingine lile lile la kuchekesha hata siteke. Kwa sababu gani? Hataki kuchukua maamuzi ya kucheka. Na hasira ni hivyo hivyo. Yawezekana una mtu mmeshibana wewe na yeye. Sisi kule kwetu amu hunena hupokonyana za mdomoni, manake waweza kumpokonya mtu mpaka mtu ametia kaimati mdo, bwana nipe mimi, ukaitoa na wallahi huyu bwana ukateka. Nini? Ni rafiki yako, mmeshibana. Huyu rafiki mloshibana mwaweza mkazungumza mazungumzo, akakwambia awe nawe bwana umezidi upumbavu wako. Wewe wala kile siku dhihaka tu bwana, ukateka. Mwingine akakwambia neno lile lile, bwana wewe bwana nawe upumbavu. Mimi mpumbavu? Ngoja nikuoneshe upumbavu wangu. Sasa huyu amekwambia neno lile hukukasirika, huyu amekwambia neno lile lile ukakasirika. Ni yeye alikukasirisha? Ni wewe umetaka kukasirika? Ha? Ni yeye alikukasirisha au ni wewe umetaka kukasirika? Neno ni lile lile, huyu akakwambia, wewe ukacheka. Bwana huyu bwana umwambie alo yeye paka afutukulie vyake. Mwingine akikwambia khalas takumu dunia, kiama kitasimama, kiama hogaya. Maamuzi, maamuzi ndugu zangu, hakuna anayetukuliwa maamuzi, ni wewe. Utapewa, utatiwa pressure, utatiwa mpaka kwambia bwana wewe achana naye.
Akikwambia achana naye ndio hujaachana wewe. Sasa wewe ukisema na mimi nimeshaamua nitaacha, ni wewe sasa ulofanya nini? Maamuzi. Kwa hiyo ndugu yako si adui. Kuna mtu ameshika mkebe, yuatetesha, amewafanya kama kidede, akikitingisha na nyinyi mwatingishika. Sasa ni nyinyi muangalie, mbona sisi siku zote tumekaa salama salimini, iweje leo? Kwa nini iwe hivi? Kuna maslahi gani mpaka huyo aje atake kututetesha? Kuna faida gani? Na mimi kugombana naye huyu napata natija gani? Napata mazuri gani? Ndio tukatahadharishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu atukiacho kama kutawanywa damu katika ardhi. Alipotuumba sisi binadamu, wale malaika walisema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Lakini huku kumwaga damu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea kwamba kuna jambo ni baya hata kushinda damu, kumwaga damu. Akatwambia wal fitnatu ashaddu min alqatl, kufitinisha ni kubaya kushinda kuua. Leo watu wengi wamefitinishwa kwa mambo yasokuwa ya msingi, kwa mambo yasokuwa ya maana. Hupati familia ila utakuta ndani yake kuna watu wamegombana kwa fitna. Walikuwa wameishi vizuri, akaja, kama ulikuwa mwanzo ungejua, akaja mtu akatingisha mkebe. Kutingisha mkebe, huyo muona huyu ni adui na huyu, kumbe adui sio wao, si maadui. Adui ni yule alotingisha mkebe. Akiutuliza ule mkebe, khalas, hakuna, si twaishi vizuri. Na leo wako wengi watingishaji mikebe, lakini sisi ni binadamu, tuna akili. Mwenyezi Mungu alituuliza katika Qur'ani, afala taqilun, ni hamutii akili? Mimi nimewapa akili, mbona hamutii akili? Usikubali ndugu yangu, usikubali kugombanishwa na ndugu yako, usikubali kugombanishwa na wazazi wako. Usipiga ua kwa thamani yoyote ila kugombana usipakubali. Waweza ukamkasirikia, sijakwambia usikasirike, kasirika, lakini usigombane naye, hasa ambaye ni familia yako. Jamanini, hakuna alojichagulia familia, na ndio kaambiwa nikimalizia, huwezi kumtukana mtu kwamba ni katika familia fulani, kwa sababu hakuna alojichagulia familia. Huwezi kumtukana mtu kwamba yeye wazazi wake kina fulani, hakuna alochagua wazazi. Huwezi kumtukana mtu kwamba yeye katika kabila fulani, wewe fulani, wewe kabila lako fulani, nyinyi ndo kina fulani, hakuna alojichagulia kabila. Huwezi kumtukana mtu kwa kimo fulani, hii ni ile mirefu, hii ni wale mirikimo, hii ni hakuna alojichagulia. Huwezi kumchagulia mtu kwa rangi, we mweupe we mweusi, hakuna alojichagulia. Kitu kimoja tu peke yake mtu aweza kumlaumu, tabia, kwa sababu tabia ni kila mtu ni chaguo lake mwenyewe. Wewe sasa umejichagulia tabia gani? Kwa hiyo usikubali. Mwenyezi Mungu alijua akakuumba wewe uzaliwe katika familia fulani. Mwenyezi Mungu alijua akataka wewe ndugu yako ni fulani. Usilalamike, utakuwa wamtia Mwenyezi Mungu kombo. Ndugu gani? Sina haja ndugu yeye. Ina maana Mungu amekuchagulia makosa. Wazazi gani? Afadhali kutokuwa na wazazi. Ina maana Mungu amekosea kukupangia wale wazazi. Usimtie Mwenyezi Mungu kombo, usimtie Mwenyezi Mungu kombo, na usikubali kufitinishwa. Usikubali kufitinishwa kabisa kabisa. Kama mtu atakuja kwa nasaha, ahlan wa sahlan, lakini atakuja kwa fitna, usimpe nafasi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.